Wote tunakumbuka ilipofika Julai 2024, Angel Di Maria alitangaza rasmi kuachana na soka la kimataifa. Hii ni baada ya kuitumikia timu yake ya taifa kwa miaka isiyopungua 16. Naweza kusema kwamba Di Maria aliamua kuishi ule msemo unaosema kwamba mnenguaji mzuri ni yule anayetambua ni muda gani wa kuliacha jukwaa. Ndicho alichokifanya Di Maria. Aliamua kuachana na soka wakati amefikia kilele cha mafanikio yake. Tukumbuke kwamba miaka miwili kabla ya Di Maria kutangaza kustaafu kwake, alikuwa ametoka kubeba kombe la dunia na Di Maria alikuwa ametoka kubeba kombe la Copa America. So Di Maria alitangaza kuachana rasmi na timu yake ya taifa na kuwaaga huku akiwa na vyeo visivyopungua vinne. Di Maria aliondoka katika timu ya taifa ya Argentina akiwa na cheo cha Olympic Gold Medalist, lakini pia akiwa na cheo cha pili na cha tatu cha bingwa wa Copa America mara mbili, 2021 na mwaka 2024. Lakini cheo cha nne aliondoka katika timu yake ya taifa ya Argentina akiwa bingwa wa kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar. Sasa baada ya Di Maria kubeba kombe lake la mwisho la Copa America mwaka 2024, alitangaza rasmi kwamba amestaafu soka na asingerudi tena katika klabu yake ya Benfica. Di Maria alitimkia zake Argentina na kujiunga na klabu yake ya utotoni Rosario Central, klabu ambayo ilimkuza. Sasa baada ya Angel Di Maria kutimkia Rosario, unaambiwa jamani, kama amezaliwa upya, anakiwasha kinoma noma katika ligi ya Argentina. Tukiangalia statistics za Angel Di Maria tangu kuingia mwaka 2026, amecheza mechi sita. Ndani ya mechi sita amefunga magoli manne na ametoa assist mbili. Huyo ni Angel Di Maria. Tuna miezi mitatu tu imepita tangu 2026 kuingia. Angel Di Maria amecheza mechi sita akiwa na timu yake ya Rosario, lakini katika mechi sita hizo amefanikiwa kufunga magoli manne na ametoa assist mbili. Sasa ni miaka minne imepita tangu Argentina wabebe kombe la dunia 2022. Tetesi zilizonifikia ni kwamba tusishangae tukamwona tena Angel Di Maria katika michuano ya FIFA World Cup ya mwaka huu. Fomu anayoonyesha Angel Di Maria na klabu yake ya Rosario imewashawishi malegend wenzio wakiongozwa na Lionel Messi. Jamaa wamemkomalia Angel Di Maria arudi amalizie FIFA World Cup ya mwaka huu. Kwa hiyo kama nilivyosema, tusishangae tukamwona Angel Di Maria amerudi uwanjani katika FIFA World Cup ya mwaka huu 2026. Bwana, wengi tunamkumbuka Angel Di Maria kwa ufundi aliokuwa akiuonyesha uwanjani, lakini pia alikuwa ni kama jina lake, ni malaika anapokuwa na mpira mguuni na hata anapokuwa hana mpira mguuni. Miongoni mwa kumbukumbu ambazo mimi binafsi Angel Di Maria aliniachia ni katika mechi ya El Clasico, chenga aliyomchenga Carles Puyol. Bwana, tangu chenga ile Carles Puyol hakurudi tena uwanjani na akastaafu soka moja kwa moja.